Naam, vurugu na mzozo mkali umezuka ndani ya bunge la Dodoma, Tanzania, mbele ya Spika Mussa Azzan Zungu. Mbunge wa CCM Esther Bulaya pamoja na mbunge wa upinzani Ado Shaibu walazimika kuingiliwa kati mara moja na spika wa bunge Mussa Azzan Zungu baada ya hali ya mabishano kugeuka mbaya zaidi mchana huu bungeni na kugeuka kuwa vurugu na mzozo. Lakini je, nini kilisababisha mvutano huu bungeni leo na ni mada gani ilizaa mzozo huu mzima? Jiunge nami nikupe ripoti nzima, lakini kabla nifanye hivyo, chukua sekunde yako moja, like video hii kisha subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Mvutano mkali ndani ya bunge la Tanzania umezua mjadala mkubwa leo baada ya wabunge wawili kujikuta katikati ya majibizano makali yaliyomlazimu spika wa bunge kuingilia kati. Tukio hilo lilihusisha mbunge wa Tunduru Kaskazini Ado Shaibu Ado na mbunge wa CCM wa Bunda mjini Esther Bulaya. Kilichoanza kama mjadala wa kawaida wa bunge haraka haraka kiliongezeka na kugeuka na kuwa makabiliano na mvutano mkali yaliyoteka hisia za wabunge wenzao. Waangalizi wa kisiasa na maelfu ya watumiaji wa mitandao ya kijamii kote nchini sasa wametekwa na video na picha za tukio hilo ndani ya bunge. Kwa mujibu wa taarifa kutoka bungeni, hali hiyo ya kutoelewana na mvutano na mzozo huo iliibuka wakati wabunge hao wawili wakichangia mijadala kuhusu masuala ya kitaifa nchini. Wabunge wote wawili walipotetea misimamo yao, hali ya hewa ndani ya ukumbi wa bunge iliripotiwa kuwa ya wasiwasi. Mashahidi walielezea hali hiyo ambayo hakuna upande ulionekana kuwa tayari kurudi nyuma au kutulia. Kutokubaliana huku kati ya Ado Shaibu na Esther Bulaya wa CCM kulivutia umakini wa wabunge wengine walioketi karibu, huku wabunge wakianza kugonga meza wakati majadiliano na mvutano huo ukiendelea. Wakati sauti zikiongezeka ndani ya bunge, wabunge walitazama kwa makini jinsi mazungumzo na mabishano yakiendelea kushika kasi. Na hapa ndipo hadithi au taarifa ikawa kubwa haraka kuliko kutokubaliana tu kwa kawaida ndani ya bunge. Mambo yaligeuka na kuwa mzozano mkali. Bunge linatarajiwa kuwa mahali ambapo mawazo pinzani yanakutana. Kutokubaliana kwa nguvu ni kawaida na ni hali ya kawaida ndani ya bunge. Ukosoaji mkali pia ni hali ya kawaida. Mjadala wa shauku pia huwa ni kawaida, lakini Watanzania wengi leo wanaamini kutoelewana huko kwa Ado Shaibu na Esther Bulaya wa CCM lazima kungebaki kulenga masuala badala ya mabishano binafsi, lakini walielekea upande wa mabishano na mzozo zaidi. Ndiyo maana tukio hilo sasa limevutia umakini wa umma mara moja. Wakati mabishano hayo yakiendelea, taarifa zinaeleza kuwa Ado Shaibu alisimama kwenye kiti chake huku akionekana wazi kutokuchanganyikiwa, akionekana wazi mwenye hasira kupita kiasi. Wakati huo huo, Esther Bulaya alijibu kwa nguvu na kwa hasira pia, akitetea msimamo wake na kukataa kujiondoa kwenye mjadala. Klipu za video na picha ambazo baadaye zimesambaa mtandaoni kutoka ndani ya bunge la Spika Zungu zilionekana kuonyesha hali ya wasiwasi iliyokuwa ndani ya chumba hicho cha bunge. Wabunge kadhaa waliripotiwa kujaribu kutuliza hali hiyo kabla ya halijaongezeka zaidi na kuwa mbaya. Hata hivyo, kasi ya pambano hilo kati ya Ado pamoja na Esther Bulaya ilikuwa tayari imevutia hisia za chumba kizima. Kwa muda mfupi, mjadala wa kisiasa ulifunika shughuli za kutunga sheria ambayo bunge lilikuwa limekusanyika kujadili. Hata hivyo, malumbano hayo yalipozidi, hatimaye Spika Zungu aliyekuwa akisimamia kikao cha bunge aliingilia kati haraka kwa kutumia mamlaka aliyopewa kama mwenyekiti wa kikao hicho. Kwa mujibu wa kanuni na taratibu za bunge, mwenyekiti huyo aliwaagiza wabunge wote wawili kurejesha utulivu na kukaa chini mara moja. Spika wa bunge aliripotiwa kuwakumbusha wajumbe au wabunge hao kuwa bunge ni taasisi inayoheshimika kitaifa, ambapo mijadala lazima iendeshwe kwa heshima pasina hasira, kwa kufuata kanuni zilizowekwa za bunge. Wabunge walionywa dhidi ya tabia ambayo inaweza kuvuruga au kuleta mvutano na mzozo ndani ya bunge au kuvuruga shughuli za bunge au kudhoofisha utu wa bunge. Hatua hiyo hatimaye ilifanikiwa kurejesha utulivu. Kufuatia onyo hilo la spika, shughuli za bunge zilianza tena na wabunge kuendelea na ajenda ya siku hiyo na mzozo ukaweza kutulizwa. Mtazamaji wangu, lakini wakati amri hiyo ya spika inaweza kuwa imerejea ndani ya bunge, mjadala nje ya bunge ulikuwa unaanza tu. Ndani ya dakika chache tu, majukwaa ya mitandao ya kijamii yalijaa hisia kuhusiana na mzozo na mvutano huo kati ya Ado Shaibu na mbunge wa CCM Esther Bulaya.
Video na picha za tukio hilo zilianza kusambaa kwa kasi mitandaoni. Wananchi walitoa maoni mbalimbali. Baadhi waliwakosoa wabunge wote wawili, Ado pamoja na Bulaya, wakisema kwamba wawakilishi waliochaguliwa wanapaswa kuwa mfano kwa umma. Wengine waliwatetea wabunge hao wakisema mizozo mikali haiwezi kuepukika wakati wa kujadili masuala muhimu ya kitaifa ndani ya bunge. Watumiaji wengi walielekeza mawazo yao kwenye swali pana la mwenendo wa kisiasa. Je, wabunge waruhusiwe kutoa hisia kali wakati wa mjadala au ni lazima nidhamu ya bunge iwe kipaumbele siku zote? Maswali hayo yanaendelea kugawanya maoni ya umma. Kwa watazamaji wengi, tukio hilo pia lilionyesha kuongezeka kwa mijadala ya kisiasa nchini Tanzania. Mijadala ya kitaifa inapozidi kuwa na ushindani, makabiliano kati ya watu wa kisiasa mara nyingi huvutia umakini wa umma. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema tukio hilo linafaa kuwa ukumbusho wa changamoto zinazotokana na mijadala ya kidemokrasia nchini. Demokrasia hata hivyo inategemea kutokubaliana, ikiwa ni bungeni au sehemu yoyote. Bila kutokubaliana kama huko, hakuna mjadala wowote utaendeshwa bungeni. Bila mjadala wowote, hakuna uwajibikaji utakuwa. Wakati huo huo, miitikio inaendelea kujitokeza kutoka sehemu mbalimbali za jamii nchini. Baadhi ya wananchi au Watanzania wametaka kutiliwa mkazo zaidi katika maadili na mwenendo ndani ya bunge. Wengine wanaamini wabunge wanapaswa kupokea mafunzo ya ziada ya kuzuia hasira zao na mafunzo kuhusu udhibiti wa migogoro na mijadala ya kitaaluma. Wachambuzi kadhaa wameeleza kuwa mizozo ya bunge inapaswa kuzingatia ukweli, sera na masuluhisho badala ya mihemko na hasira. Kwa wananchi wa kawaida wanaotazama kutoka nyumbani, matarajio mara nyingi ni rahisi sana. Watu huchagua wabunge ili wasimamie maslahi yao, wanatarajia wabunge kupigania maendeleo, wanatarajia kuibua wasiwasi muhimu, wanatarajia kupinga sera za serikali inapobidi, lakini pia wanawatarajia wajiendeshe kwa namna inayoakisi umuhimu wa ofisi walionayo. Ndiyo maana matukio kama hayo ya leo huwa yanazua hisia kali za umma. Wapiga kura wengi wanaamini bunge linafaa kubaki alama ya umoja wa kitaifa hata wakati tofauti za kisiasa zinapokuwa kubwa na zaidi. Ingawa maoni yanabaki kugawanyika, kuna makubaliano mapana juu ya jambo moja: mijadala yenye heshima ndani ya bunge inasalia kuwa muhimu kwa afya ya taasisi hiyo au taasisi yoyote nchini ya kidemokrasia. Kwa sasa shughuli za bunge zimeendelea kama kawaida kufuatia mwenyekiti au spika wa bunge kuingilia kati. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimejaliwa kukuandalia katika ripoti au video hii. Nikikamilisha habari au taarifa hizi, naomba unijuze maoni yako upande wa maoni ama upande wa comment chini ya video hii. Niambie una lipi la kusema kuhusiana na mvutano au mzozo huu wa vurugu uliozuka bungeni leo kati ya mbunge wa upinzani Ado Shaibu na yule wa CCM Esther Bulaya. Vile vile mtazamaji, bonyeza box hicho kwenye screen yako. Ukifanya hivyo kitaweza kukuelekeza katika video au taarifa zetu mpya ambazo zinajiri na kutrend sasa hivi katika mitandao ya kijamii kote nchini.